Ehe.
Hali hana mke
Sasa mimi ile kitu naweza kuuliza mtu ambaye amesikia hiyo andiko, anawezekanaje awe na mwana hali hana mke? Kwa hivyo kama angekuwa na mke, angekuwa na nani?
Na mwana,
Kwa hivyo hana mke ndio hana nini?
hana mwana.
Hiyo ndio ilikuwa point yangu. Kama angekuwa tu na mke, angekuwa na mwana, lakini kwa sababu hana mke, hana mwana. Hiyo ndio nilisema, ndio Qur'ani imesema, sijaongeza. Sasa nikuje kwa swali yako sasa. Wapi Yesu anasema mimi ni Mungu, niabuduni? Sasa mimi nataka nitumie kwa maandiko ya Yesu. Naomba nikutolea maandiko matatu ambayo yanatoka kwa mdomo wake yeye Yesu, si mimi, Yesu mwenyewe aongee. Naomba kwanza unianzie na kitabu kinaitwa 14:7 hadi 9 Yohana. Na hiyo usisikilize na Musa, usiongezee huyo jamaa, kwa maana utamweka kachumba yako. Wachana na huyo mtu asikilize.
Inasema 14:7-9, kama mngelinijua,
Musa hata anavaa kukaa pande ile, Onyango kukaa hapa katikati. Huyo atakuweka kasumba yake tu huyu, namjua.
inasema kama mngelinijua mimi
Inasemaje? Sasa sikia, Yesu anawaambia wanafunzi wake, kama mungenijua na mimi,
mngelimjua na Baba.
mungenijua na Baba.
Tangu sasa mnamjua.
Tangu sasa naomba ubadilishe betri hiyo, tayari ishakwisha. Hapo kwa meza hapo. Alafu ninataka mwenye anaweza kusoma Kiingereza, kwa maana ndugu yangu hapa Kiingereza naona najua.
Inasema
Naomba Onyango akusaidie, kwa maana nataka Kiingereza hapo iingie, ambaye tutaweza yeye najua tu Kiingereza atajua, ataelewa. Haya, Musa, kwa nini na unaumwa?
Haya. Nisome Kiingereza.
Naomba unisomee Kiingereza.
Aya gani hii ya Yohana?
Hiyo hiyo Yohana, nataka tutumie Kiingereza yote, tumjibu kwa Kiingereza hiyo swali yake. Chukua hiyo ya Kiingereza.
Haya, wacha tusome Kiingereza. Inaonekana huyu jamaa ni yule wa kule UK.
Ndio.
UK unajua Kiingereza kulala sana.
Kiingereza ndio naelewa vizuri.
Inaeleweka vizuri.
Safi.
Tuanzie 8.
Tuanzie 8.
Inasema hivi, Philip said, Lord, show us the Father and we shall be satisfied.
Lord. Kwanza Filipo anamuita Yesu Lord. Mtuonyeshe Mungu itaturidhisha, tutatosha. Twende.
Jesus replied, Philip, don't you ever yet know who I am?
Philip.
Even after all the time I have been with you. Anyone who has seen me has seen the Father.
Ndio. Sasa kulingana na swali ambaye Yesu ameulizwa tuonyeshe Baba yatutosha. Kwa mujibu ya andiko vile Yesu alijibu, alimuuliza wewe Filipo, tumekaa na hiyo na wewe hiyo muda yote na hujanijua? Hiyo ni jibu ya Yesu. Sasa tuingie kwa ya pili, angalau inaweza. Mwalimu wangu, naomba unipe Ufunuo wa Yohana 21 aya yake ya 7.
Naam.
Bado huyo huyo ni Yesu.
Ufunuo wa Yohana 21 aya yake ni ya 7.
Hey.
Akipata anabatizwa, wala hawezi kuchomoka, maana uwanja tumefunga kila kona.
Amesema hivyo. Ndio.
Inasema hivi, yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, Mungu wake Yesu,
Inasemaje? Safi. Nami nitakuwa nani? Huyo ni nani amesema? Amesema yeye atakuwa nani?
Mungu wake,
Sasa tumepata andiko ambalo Yesu mwenyewe amesema mimi nitakuwa nani?
Mungu wake.
Sasa tuangalie ameabudiwa ama hajaabudiwa huyo huyo Yesu. Naomba unipe ya kuabudiwa, nitatoa maandiko matatu ya kuabudiwa. Naomba unipe 24:52 Luka.
Inasema wakamwabudu, wanafunzi wake wakamwabudu.
Inasemaje? Wakafanyaje? Kwa Kiingereza kuabudu inaitwaje?
Worship.
Kuabudu kwa Kiingereza inaitwaje?
Ama tumsomee?
Hebu soma kwanza ya Kiingereza.
Wacha tumsomee, maana Bwana anapenda Kiingereza.
Hey.
Mpaka Musa anashangaa, hii ni andiko gani sijawahi kuona tangu leo.
Hata Musa anafanya asisikie kwa maana yeye anamsema Mungu.
Inasema
Musa unakosea.
Inasema they worshipped him,
Ndio. Ati walifanyaje?
walimworship Yesu.
Walimworship nani? Hiyo ni ya kwanza. Aliabudiwa.
Naam.
Ya pili, nipe 28:17 Mathayo.
28 aya yake ni ya 17 kitabu cha Mathayo. Inasema hivi, wenye kunukuu na kuandika.
Inasemaje? Ndio.
17 inasema nao walipomuona,
Inasemaje? Na nataka hii ya Kiingereza bado.
oh, English, Oh, United Kingdom.
English.
Inasema hivi, lugha ya baharini.
Ndio.
Mathayo 28 aya yake ni ile ya 17.
Inasemaje?
Wenye kunukuu na kuandika. Sijui kama Musa anaandika hii mafungu.
Ndio.
Inasema hivi, when they saw him, they worshipped him.
Wakati walipomuona nani?
Yesu, wakamwabudu.
Waikafanyaje? Sasa mimi na swali kwako. Huyo ni Yesu ameabudiwa. Kwa andiko alisema msiniabudu.
Haya, 5 minutes my father, my brother.
Okay. Kwanza mimi unaona hawa wamesomea hiyo shule inaitwa comparative studies. Mimi sijafanya hiyo, kwa hivyo siwezi nikakwambia naweza kupea hii maandiko hii maandiko. Hiyo naweza sema because it's not my line. Fair enough, si ndio? Then hapo my question is, where has Jesus Christ in the good book said, "I am the Lord, worship me"? Hata kusema ati waliabudu. You see, now it is actually a third party kind of. Mimi nataka kusema where Jesus Christ has said explicitly in the Bible, "I am the Lord, worship me." In the Quran, it is everywhere. Literally.
Haya, unajua daktari huwa anaangalia ugonjwa. Unaona mtu akikuja na Ebola, unajua matibabu yake. Sasa ile kitu ambayo nimeona matibabu yako nimebadilisha. Kwa sababu
Labda mwalimu, kabla hujakuja, unajua anataka tu aya iseme vile anataka, eh? Lakini pia kibano kinaweza kumgeukia mahali kwenye Qur'ani where Allah also says explicitly, I am Allah, worship me.
Hiyo ndio nataka. Hata hiyo nilikuwa nataka kwenda huko.
Aendelea sasa.
Yaani ile roho inaniongoza inakuongoza ndugu yangu.
Asante sana.
Ilikuwa hiyo ndio kibano ambayo namgeuzia. Haya, ya pili, mimi ile kitu nataka nitoe kwanza, nipe 18:20 kwanza, kitabu kinaitwa Mathayo.
18:20 kitabu cha Mathayo. Nafikiri anasikiliza Musa ndiye anamvuruga, anasema hivi 18:20 Mathayo.
Ndio.
Kwa kuwa walipo wawili
Kwa kuwa sasa sikia, walipo wawili au watatu
au watatu wamekusanyika kwa jina langu
wamekusanyika kwa jina la nani?
La Yesu,
Kwa hivyo hawa ambao wamekusanyika kwa ajili ya nani?
Ya Yesu.
Mimi nataka niulize hata wasikilizaji pamoja na wewe, wenye wamekusanyika hivyo wanakuwa wanaabudu ama wanakuwa wanafanya nini? Kama ni kuabudu, wanaabudu kwa jina la nani?
La Yesu.
Huyo ni Yesu amesema. Sasa kibano inarudi kwako. Wapi andiko kwenye Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas? Allah anasema mimi Allah, mimi ni Mungu, niabuduni mimi.
I am Allah, worship me.
Worship me. Hiyo andiko hiyo ukitoa hata kwa Yesu itapatikana.
Itapatikana.
Sasa tunataka tu mimi ni Allah, niabuduni mimi.
Mimi.
Jo.
Welcome my brother.
Kama hiyo una usiairishe tukubatize leo.
Yes. You have 5 minutes to respond to the question. Welcome.
Okay. In the Quran tuko na ile inaitwa Fatiha. Simple. Bismillahirrahmanirrahim. Let me just read it, eh? Then I'm going to translate it. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ukisimamia hapo, hiyo literally mwalimu, si unisomee tu kwa Kiswahili.
The Quran or the Fatiha in the Quran.
The Fatiha, the first chapter. Hiyo tu. Unaona sisi, unajua Waislamu uzuri yetu, hata mtoto mdogo hivi anakufungulia hata anakusomea. Simple.
It's simple kweli, ni simple tu, acha tusome. Inasema hivi, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Shukrani zote anastahili Mwenyezi Mungu Mola wa ulimwengu wote, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, mwenye kumiliki siku ya malipo. Wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekuomba msaada. Tuongoze njia iliyonyooka, njia ya wale uliowaneemesha, sio wale waliokasirikiwa wala wale waliopotea. Ndio hiyo.
Mwalimu.
Now the question was, Kindly produce a verse in the Quran that says, Allah says explicitly, I am Allah, worship me. That is the verse we want, my friend.
Haya, anataka aweze kufanya hapo kitu inaitwa warm up kidogo.
Oh.
Sasa wacha tuone kama watapata ile kitu ambaye nimesikia ametoa Suratul Fatiha. Naomba uirudie sasa.
Mimi najua anatafuta sura ya Musa. Ah, hiyo andiko haisemi. Inasema hivi, Suratul Fatiha. Leo kuna kibarua.
Leo kuna kibarua kigumu.
Musa leo Salga sio mataenda. Inasema hivi. Na anapenda kwenda Salga usiku, sijui kwa nini mwalimu.
Itafika usiku utamuita Yesu akubatize usiku wewe.
Inasema hivi. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo.
Ndio.
Shukrani zote anastahili Mwenyezi Mungu Mola ulimwengu wote.
Huyo ni Mungu mwenyewe anaongea ama ni mtu mwingine?
Na ni reporter.
Ni third party.
Third party.
Anaye alisema ni third party.
Third party.
Na hiyo
Hii ni huyu ni reporter.
huyo ni reporter bado.
Ni reporter na reporter.
Haya, sasa amepata andiko, acha atoe.
Wacha asome. Which story is that, my friend? Mpe mic.
Suratul Anbiya
Anbiya verse chapter 21 25.
21-25.
You can read.
Na hatukumtuma kabla yako mtume yoyote ila tulimfunulia ya kwamba hakuna aabudiwe ila mimi, basi niabudini. That is direct speech in the Quran.
From who?
From Allah. It's the book of the Allah.
Can you repeat the verse again?
The verse said like this, eh? Na hatukumtuma kabla yako mtume yoyote ila tulimfunulia ya kwamba hakuna aabudiwe ila mimi, basi niabudini.
Who is saying those words?
Allah.
Are you sure?
Surah Al-Anbiya. Yeah, because I believe in the Quran.
Are you sure? Because Allah says, can you translate those words in English?
Please, can you read for me the verse in English so that I can explain?
No, this is the Swahili.
I'm going to expound on it.
This one is a Swahili Quran.
You don't have English Quran there, the translation.
We don't have one here. We need to carry one here. I thought you had it on your phone, eh?
No. I have just the Arabic version of it.
Asoma kwa Kiarabu.
Aya, mwalimu wangu, hebu msomee hii sura kidogo, maana mimi mwenyekiti niangalie time time wa Kiarabu.
Let me just then literally translate it in as much as I can. Eh? These are just transliteration.
Okay.
Wacha huyu asome.
In English. Wama arsalna min qablika min rasulin.
Inasema wama arsalna min qablika min rasuli illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa
Ana.
annahu la ilaha illa ana fa'budni.
Okay, this one, let me translate it for just layman. Actually, the context of revelation, because in Quran, we have what is called context of revelation. This one, this ayah has been revealed to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, and then he was told, Wama arsalna min qablika. By the we have never, I just wanted to ask some question. Mwalimu wakati ingine alikuwa anasema, I just wanted to ask during the time, okay, hiyo itatupeleka mahali ingine. Mwenyezi Mungu alikuwa anamwambia Prophet Muhammad nini? Wama arsalna, hatujatuma min qablika, before wewe, min rasulin, any other prophet, illa, except if we are to send them, illa if you are to send any other prophet before you, O Muhammad, ilayhi, illa nuhi ilayhi, we actually happen to reveal to them. What are they revealed to them? Like for example, Musa, the Torah, Abraham, Zabur, all these prophets, the books came to them. It's only that for Muslims, we believe that this Quran has been sent to the whole of humanity, not like Jesus Christ. Because Jesus Christ has only been sent to the people of Israel. That is how we believe.
Just a minute, my friend. Eh?
Then let me just finish the translation. Eh? Illa nuhi ilayhi. Then Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inni innahu, except that we told them innahu la ilaha, there is no any other God beside me. Then illa ana, except me, there is no any other God beside me. Fa'budni, worship me, Mwalimu. That is the ayah.
So my friend, according to me, you have not answered the question because that verse in a layman language simply says, all the prophets that were sent before Muhammad had only one message.
Yes.
Exactly.
Worship none except.
Allah.
Okay?
Yes.
Now the question that the teacher was asking, where in the Quran does Allah say explicitly that I am Allah, worship me? That is the verse that he wants.
The verse is here because actually, you know, this one, when God, we believe, I told you, like you guys, you believe in God. You know, you are confusing actually the layman, because at the same time you are talking of, like the verse which he has quoted. He said when the Jesus Christ was with the,
No, the verse that, just a minute, the verse that he just gave us.
no, I just wanted to show you how you guys, you are confusing the people. Because you are telling the people when actually you gave me the verse, you say that Jesus Christ told disciples that when you see me, it's like you have seen the God.
Okay.
Now why you actually, this kind of double standard kind of version I see here.
Okay, thank you. You can just sit there. I think you can have a sit there, brother. Haya mwalimu, karibu. Nafikiri umesikia swali lako makini. Andiko analotoa halisemi niabuduni mimi, bali inatukumbusha manabii walivyosema.
Haya, ningeomba ndugu yangu kalie kwenye kiti pale.
Njoo ukae my brother, come and sit here.
Hapo kwa ile kiti ambayo kuna vitabu tuweze kuangalia kwa pamoja hilo jambo. Kwa maana andiko ambayo umelitoa ni ya kwamba Muhammad mwenyewe anaongea, anaambiwa waambie manabii walikuwa hawaabudu Mungu mwingine isipokuwa mimi.
Labda turudie mwalimu.
Soma.
Na hatukutuma kabla yako mtume yeyote, ila tulimfunulia ya kwamba hakuna abuduaye kwa haki ila mimi.
Ehe. Ndio. Ehe. Alafu kulingana na yeye na huyu Musa ambaye ako hapa, hiyo Qur'ani ndio ifike hapo tunaisoma, imekuja kulingana na wao wanasema imekuja kwa Jibril, ikaingia kwa nani?
Kwa Mtume Muhammad.
Sasa ikikuja iseme mimi, atakuwa nani?
Atakuwa ni huyo mtume mwenyewe,
Atakuwa mtume mwenyewe ndiye Mungu mnamwabudu. Sasa tukiargue hivyo sasa, hata huyo Musa vile unaona amenyamaza hivyo, amejua hiyo hiyo ni third party.
kwa sababu hiyo ni third party kulingana na yeye.
Sasa kama huyu Musa ni mkweli, hiyo andiko halimsaidii. Kwa sababu ndio unaona mwalimu, hebu sasa hiyo andiko naomba sasa nitoe andiko lingine, alafu sasa utusaidie nalo hilo linasemaje?
Naam.
Tupe 57 ile Qur'an. Hiyo nayo nataka utuambie.
Sura 57
Kwa sababu haiwezi kapigana, haiwezi kakuwa na mgongano kwa Qur'ani.
inasema yeye
Sasa sikia nani?
ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi.
Hebu sikia swali. Ona mwanafunzi Ona ndugu yangu Andiko limesema hivi, yeye ndiye aliyeumba mbingu na nini?
Na ardhi.
Sio mimi. Sasa mbona hapo amesema yeye? Mbona yeye amesema yeye? Ama hiyo ndio imekuja na Jibril, ile ingine mmetoa imekuja na Mungu.
Mwalimu, you know these guys, they have been trained to confuse the layman. Niliuliza swali, but for what is one, let me say it. Sasa tukiargue, na mimi sijajipanga. Background yangu hata is not even religious kind of nini.